Naam, karibu katika dakika chache na Jamvi la Habari. Nianze kukupasha habari kutoka jijini Dar es Salaam. Inaelezwa kuwa kukua kwa mapato kwa mamlaka ya bandari TPA kumezidi kufungua milango zaidi ya nchi kuneemeka na uwepo wa bandari, baada ya TPA kuweka wazi mipango yao ya kuwa lango kuu la biashara. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa TPA Mhandisi Deusdedith Kakoko, ambaye amesema kuwa mamlaka ya bandari Tanzania inafanya mradi mkubwa wa upanuzi wa lango la kuingilia meli, kuongeza kina cha bahari, kuongeza gati na kupanua sehemu ya kugeuzia meli. Aidha, amebainisha kuwa kuongezeka kwa ufanisi katika bandari nchini kumesaidia kuongeza shehena ya mizigo kuliko kipindi kingine chochote tangu kuzaliwa kwa bandari, ambapo jumla ya shilingi bilioni 337.4 zimetengwa kwa ajili ya kazi ya upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, ambapo itajumuisha ujenzi wa gati ya meli za magari, kuongeza kina cha gati namba 1 hadi namba 7, pamoja na kupanua lango la kuingilia meli na eneo la kugeuzia meli. Tukisalia bado jijini Dar es Salaam, katika kufanikisha malengo ya siku 100 tangu kuzinduliwa upya kwa mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA, mamlaka hiyo imeanza kuwaunganishia maji safi wateja wapya katika eneo la Salasala manispaa ya Ubungo, ambapo jumla ya wateja 40,000 wanatarajiwa kuunganishiwa katika eneo hilo. Septemba 8 mwaka huu, wakati wa uzinduzi wa DAWASA mpya, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka hiyo Mhandisi Cyprian Luhemeja aliahidi kuunganisha wateja wapya 200,000 ndani ya siku 100. Kazi hiyo ilianza rasmi mwishoni mwa wiki chini ya Mhandisi Mtandisi, ambapo kikosi kazi maalumu kimeundwa kwa ajili ya kufanya tathmini ya kubaini maunganisho mapya. Namna sasa tugeukie uga wa siasa. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF aliyesimamishwa utendaji Maalim Seif Sharif Hamad inaelezwa kuwa amebwaga manyanga na kumwangukia mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba ili kumaliza mtafaruku baada ya kuona mambo yamemwendea kombo. Hadi sasa wajumbe kadhaa wametumwa na Maalim Seif kukutana ana kwa ana na Profesa Lipumba kwa lengo la kumrai na kumtaka asahau yaliyopita ili kumaliza mvutano, hatimaye CUF kiweze kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2020 na kuacha mpango wa kujiunga na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Habari za uhakika kutoka ndani ya CUF zinaotaja wajumbe watatu waliotumwa na Maalim Seif kukutana na mwenyekiti ambao ni Salum Abdalla Bimani, Mbarara Maharagande na Juma Mkumba kwa mazungumzo ya faragha ili kusaka suluhu ya upatanishi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka gazeti la Jamvi la Habari zinabainisha kuwa kikosi hicho kimepewa maelekezo ya kutoonyesha aina yoyote ya mabishano, wakitakiwa kujadili kwa ustadi na upole bila kutaja chanzo cha mtafaruku. Pia wametakiwa kuonyesha unyenyekevu na utiifu ili kumaliza matatizo na mgogoro uliodumu kwa miezi kadhaa sasa. Namna tukigeukia anga la kimataifa, tunaambiwa takriban watu 832 wameuawa baada ya tetemeko kubwa la ardhi na tsunami kupiga kisiwa cha Indonesia cha Sulawesi, kwa mujibu wa shirika la majanga la kitaifa. Shirika hilo liliongeza kuwa eneo hilo lililoathiriwa lilikuwa kubwa kuliko ilivyodhaniwa, wakati wengine waliripoti kukwama kwa vifusi vilivyoporomoka siku ya Ijumaa. Tetemeko hilo lilichangia kutokea kwa tsunami yenye mawimbi ya hadi urefu wa mita 6. Waokoaji wamekuwa wakichimba kwa mikono wakitafuta manusura kwenye mji wa Palu. Namna serikali ya Burundi inayoongozwa na Rais Pierre Nkurunziza imeyasimamisha mashirika 130 yasiyo ya kiserikali yani NGOs yaliyosajiliwa nchini humo. Mashirika hayo yamepigwa marufuku kwa madai kuwa mashirika hayo yameshindwa kufuata sheria za nchi hiyo, jambo linalopelekea mmomonyoko wa maadili. Maamuzi ya kufuta usajili wa makampuni hayo umechukuliwa na Baraza la Kitaifa la Usalama katika kikao kilichoongozwa na Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Mashirika mengi yaliyopigwa marufuku ni kutoka nchi za bara la Ulaya na machache kutoka Marekani. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Secretariat ya Burundi. Na huo ndo mwisho wa dakika chache na Jamvi la Habari. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwenye mtandao wa YouTube.